Wewe sijui ka timu gani huko ukapara pa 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 ukafunge, alafu mwisho wa siku mnakaa mnadanganyana wenyewe, mnakaa pembeni, tumeshinda sijui no. Ni bora uchukue timu ambayo inakuonyesha kwamba kama kuna sehemu panavuja ujue utapaziba vipi. Kwa hiyo mimi niwapongeze tu sisi kama mashabiki matokeo tumeyapokea vizuri tu, ingawa ndio hivyo.
Mbona kinyonge sana?
Kwani niko vinyonge hapa?
Sio sauti yako kigelegele.
Na mbona niko vizuri, nimechangamka kabisa hapa, fresh kabisa.
Hebu tujipigie kigelegele afu ndo tujue.
Nani sasa kwenye nani hapo? Yaani mbona ila niko vizuri tu fresh.
Uko vizuri, uko vizuri.
Kigelegele, kikosi cha kwanza na kikosi cha pili cha Yanga Afrika ulivyokiona, kipi kikosi ambacho nadhani kabisa hiki ndo kinastahili kucheza dhidi ya Vipers?
Kwa mtu yote pale ukimuuliza kikosi cha pili ndio kinaonekana ndio kikosi ambacho yes kinaweza kikacheza na mimi niseme tu kile kikosi cha pili hakuna timu ambayo yani ingekuwa ndio mwanzo tumeanza na kile kikosi, hata hawa Vipers hawa wasingepata confidence ya kuongeza goli la pili au kupata hata goli. Kwa hiyo kilichowafanya wao kushinda ni ile, unajua wale wachezaji wote hawa ni kwamba tunapokuwa kwenye sherehe hizi ni kwamba yani kila mmoja acheze anapocheza basi ndio unajua huyu ni mweke namba ngapi, huyu akaeja, huyu hivi vipi hivyo. Kwa hiyo ni kila mmoja lazima acheze kwa sababu ndio tunakuwa kwenye ni tamasha. Ila katika timu yetu mimi nimeona mwalimu atakaa vizuri atajua hata ila kikosi kile cha pili ndio kikosi bora na najua hakuna timu itakayotusumbua msimu huu. Yaani ukweli ndio huo.
Kigelegele, kikosi cha kwanza na kikosi cha pili vyote vinaonekana, unasema kikosi cha pili ndio kikosi angalau chenye nafasi kubwa kwa upande wako kwa hiyo, lakini kikosi cha kwanza kilipokea goli moja. Kikosi hiko kizuri na kenyewe cha pili kilipokea goli moja. Mapungufu uliona wapi wachezaji?
Mimi ngoja tu ninyoke kwenye nani moja kwa moja. Nikiangalia beki wangu leo Bakari Mwamnyeto kidogo leo naona, unajua sio kila siku taamka vizuri, alafu mkumbuke tumetoka kwenye nini si mapumziko, yani ligi ndio nitaka kuanza yani, unaona. Kwa hiyo wachezaji kwa hiyo walivyokuwa na hivyo, hii mechi ya kwanza, afu mimi niseme ilikuwa ni big, na nasema timu zote tutakazokuwa tunaalika zote zinacheza hivi hivi, show show kazi kazi, kwamba kama kweli mimi nakuwa na makosa kwenye timu yangu, najua narekebisha vipi ili kusudi kwa ajili ya kurekebisha kwa ajili ya kutetea kujiandaa au kwa ajili ya msimu, kwa sababu hapa tuseme kujiandaa, tushajiandaa. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kwenda kwenye show show kazi kazi, tupate matokeo mazuri ambayo yatatuwezesha kutetea ubingwa wetu sisi, kutetea NBC, FA, ngao ya jamii tunajua tarehe 13 tunamchukua hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu mbona tuko vizuri.
Kigelegele, kigelegele. Nimetoka mtaani hapo, mashabiki wa Simba wanasema kwa Yanga hii tarehe 13 labda mloge.
Sasa hapo sasa, ndugu mtangazaji hapo huo ni uongo.
Kwa nini unasema
Kwa sababu mimi nikwambie kwa timu hii, yaani usishangilie tu Yanga kafungwa. Kafungwa na timu ya aina gani?
Amefungwa na Vipers ambaye mwaka 2004 Simba alicheza dhidi ya Vipers.
2004.
2004 Vipers akacheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini hawa wao Vipers wakala chuma 4 uwanja huo huo.
Walikula chuma 4 kwa kikosi gani?
Walikuwa mabingwa.
Kwa wachezaji gani? Mimi hii Vipers nimewachukua wachezaji walionao, sio kwamba ndio wale wa 2000 na sijui nini, sijui 2004 14, sio hao.
Na nne.
Kwa hiyo hii ni toleo jipya. Na mimi kwa hiyo hapa tumecheza na toleo jipya. Toleo jipya kwa toleo jipya. Kwa hiyo
Hapo naomba nikurekebishe kidogo. Si toleo jipya kwa sababu Manzuki hakucheza.
Manzuki wapi tena?
Manzuki hakuingia uwanjani kucheza Leo.
Hapa leo. Manzuki hajacheza.
Manzuki hakucheza.
Wanasema lakini kwa performance hii ya leo hata mkiwekewa mkirudishiwa Rivers hamtoki hapa.
Nikwambieje, sisi hakuna timu itakayotusumbua katika ligi ya NBC, ligi ya hapa ndani, awe ni Simbrisi, awe sijui ni polisi, sijui Tanzania mnaenda kucheza naye, awe sijui ni nani.
Polisi
Mimi abadani asilani, can't believe your eyes. This is team. Now we have a big team. Big team is kuchujwa au inafanywa vinani, yani kipimo inapimwa kwa wachezaji wakubwa. Ile Vipers usiichukulie poa, usiwachukulie poa. Ile ni timu ambayo hata ukiangalia kwanza wachezaji wengi wao hawajaongeza wachezaji wapya kivile, ila sisi tulikuwa tunatengeneza timu. Ingekuwa kwamba tunataka sisi tuchukue point tatu nani tushinde leo hii game, hii mechi hii ingekuwa kwamba sisi tunataka tushinde tu ili mradi tukufurahisha mioyo ya mashabiki, tungemchukua hata mtani, leta hapa tunamshona 7 8 watu, lakini hicho sio kipimo.
kwa Simba.
Sisi tumechukua bingwa mwenzetu ili tujipime naye uwezo. Tunakwenda hiki kikosi kilichosajiliwa msimu huu ni kwa ajili ya mashindano ya makubwa msimu ujao. Mimi nakwambia hao walioongea hivyo, Profesa Nabi ana akili sana. Unaambiwa hata kuna kawimbo kanasemaga si baada ya Mungu mzungu, baada ya mzungu Hersi Engineer, rais wa Yanga.
Baada ya mzungu Herisi.
Unaona, kwa hiyo baada ya mzungu, ukimtoa mzungu, mtu anayefuata kwa akili ni Engineer Hersi Said.
Herisi.
Profesa Nabi alichokifanya hataki mazoea. Kwa hiyo pale tunawapoteza wapinzani kwenye mbinu, sio akupe madini yote, akupe madini yote. Sisi tunakwenda kucheza na Polisi Tanzania. Polisi Tanzania mnavyowaona vile, msiwachukulie tu oya oya. Hakuna mechi inayokuwaga ngumu kama ya kufungua ligi. Sijui mnanielewa vizuri. Sisi tunakwenda kucheza na Kolo. Kolo is the derby of Young Africans with Kolo. If is a derby, you don't kutoa toa your plan, your yani usitoe zile madini yote yani, ndio maana hapa tungemwaga tu silaha watu wangejua, lakini leo tumemaliza ile mechi, hata wao Kolo hawajui sasa ile first
Silaha.
Kigelegele,
11 ni
Sawa.
mchana akili 5000 alitoa ahadi endapo Yanga kama itafungwa dhidi ya Vipers atatoa simu yake ya macho matatu, na matokeo yake Yanga wamefungwa. Unasemaje, tumsamehe huyu?
Yaani unaenda, ina maana wao ulitaka asemeje? Wao ulitaka asemeje? Unaenda vitani unasema unaenda kupigwa. Mimi niseme ya kwamba mimi mwenyewe wakati nakuja hapa leo nimechana mistari pale jukwani, nadhani mliniona. Miongoni mwa masongi yetu tunaoimbia Yanga yetu, na mimi nikawa mmoja wa watumbuizaji. Of course nimetumbuiza, wananchi wameitika, wamefurahi, wakawa wanatamani niendelee, ila kutokana na ratiba ikabidi tufuate tu ratiba, ila watu wataendelea kupata burudani. Huyo aliyeahidi, unajua mimi niseme sijui yeye katika nafsi yake nitakwenda kumuuliza yeye anasemaje.
Na hao waliowaahidi.
Kwa hao aliowaahidi, alipowaahidi kulikuwa na watu pale. Kwa hiyo kama walielewana,
Ila kama hamna maandishi, kama
aangalie kama anatoa macho matatu yake atoe.
tunatoa.